Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, RIDHIWANI Kikwete, amesema yupo tayari kuitwa na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma juu ya tuhuma dhidi yake ya umiliki wa vituo vya mafuta vya Lake Oil. Ameeleza kuwa ni vyema taarifa za watumishi wa umma zikawa wazi na pale panapokuwa na walakini waweze kuhojiwa na taarifa ziwekwe hadharani ili umma uwe na taarifa sahihi. Vilevile Ridhiwani ameitaka tume hiyo kumuita bila hofu ili kumhoji, lakini pia akipendekeza wafanye uchunguzi kwanza, wakikamilisha waitishe mkutano na waandishi wa habari na waombe ushahidi mwingine wa ziada kwa umma ikiwezekana.
Mnaona nyinyi wenyewe maandamano kwa mfano yaliyotokea juzi hapa. Malalamiko yalikuwa makubwa ni juu ya maadili ya viongozi. Au hamjasikia? Maana labda mzee mwenzetu hapa mnaishi ndani ya nyumba tu, au ya juu ya mtaani. Wanalalamikiwa, tunalalamikiwa viongozi. Kuna mtu mmoja kule anaitwa Ali Edha. Ana petrol station zake za Lake Oil. Zimechomwa zile kwa sababu zinasema za Ridhiwani. Zimechomwa zaidi ya 92 kanambia. Sasa imagine mtu zinachomwa nani zake kwa sababu tu watu wanahisi fulani ndio anamiliki hizi. Sasa nyinyi tuiteni. Anzeni na mimi waziri wenu. Niiteni hapa, niulizeni, bwana Ridhiwani, hebu tuite. Lakini wakati huo mnapoita, kwa sababu mnajua hakuna mwizi anayekubali kwamba mimi ni mwizi, si ndio? Tafuteni ushahidi. Njooni hapa, baada ya kuniita hapa, iteni press conference hapo, semeni tumemwita Waziri Ridhiwani Kikwete, tumemuoji na tumejiridhisha kwamba katika hili hahusiki au katika hili anahusika. Waambieni sasa walio na ushahidi wa ziada waulete. Ndivyo mtaisaidia serikali. Hamwezi kukaa kimya nyinyi mkataka viongozi wa serikali wajitetee wenyewe huko, ni uongo mtupu. Hili jambo Mheshimiwa Jaji hatujafanya vizuri. Hatuna sababu ya kumwogopa mtu. Malalamiko juu ya maadili ya viongozi yamekuwa mengi sana. Yako mengine ni tunasema hayana ukweli, yako mengine yana ukweli, lakini nyinyi humu ndani ndio wenye kazi ya kusema lipi la kweli, lipi la uongo. Na lipi la ukweli ni fair judgment tu. Na fair judgment manake kama Ridhiwani unaambiwa kwamba wewe ndio unamiliki hiki, na nyinyi mnaona kabisa kwenye fomu yake Ridhiwani haja declare hilo jambo, mwiteni. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba oh, sio ya yake. Kuna wengine hapo jaji ukinyosha mkono tu, mimi mteule wa rais. Hakuna mteule wa rais mzee juu ya chombo hichi. Chombo hichi wote tuko chini yako. Wewe Twitter hapa, bwana mheshimiwa waziri wangu, hali yako asubuhi salama. Bwana mheshimiwa waziri, sasa bwana nina jambo nataka nifahamishe tu. Ukiniona aibu unaniita ofisini kwako. Lakini lazima uniite.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.